Kisa cha muumini fulani aliyekuwa kanisani. Kapu la sadaka lilianza kupitishwa. Lilipofika kwake, alitoa noti ya shilingi 1000 kisirisiri, akaitumbukiza kwenye kapu. Mara ile ile akaguswa begani na mtu aliyekuwa nyuma yake. Kugeuka akakuta jamaa anampa noti 4 za 10,000 10,000. Akajua jamaa anataka kutoa sadaka, akazipokea na kuzitia katika kapu. Walipomaliza ibada tu, muumini huyo akamfuata nje yule jamaa aliyetoa shilingi 40,000 na kuanza kumpa hongera kwa kujitolea fungo kubwa vile katika sadaka. Jamaa akajibu, hapana, haikuwa sadaka yangu. Ulipokuwa unatoa sadaka yako mfukoni, zile hela zilidondoka toka kwenye mfuko wako, nikaziokota na kukurudishia. Muumini kusikia hayo alipiga yowe, mamangu! Akamfuata padre ili amrudishie 10,000 yake, 40,000 yake. Akamfuata padre ili amrudishie 40,000 yake. Akajibiwa, imeshakabidhiwa kwa Mungu. Muumini akaanguka na kuzimia. Wasamaria wema wakambeba na kumpeleka hospitali. Alipozinduka akakuta yupo na dada mwenye nguo nyeupe, akamwambia, afadhali nimekuwa na malaika, naomba umwambie Mungu anirudishie hela yangu nilitoa kimakosa kanisani. Dada akamjibu, mimi ni nesi na hapa sio kwa Mungu, ni hospitali. Muumini akazimia tena. Mwisho wa kisa. Rafiki yangu, andaa vizuri sadaka yako ya Dominika. Usije kumdanganya Mungu, unajidanganya mwenyewe. Usipigie kura sadaka mfukoni mwako ukiwa kanisani, na wengine wanafanya hivyo mbele ya kitunga, wanawachelewesha wengine. Hapo fika hapo kwenye kitunga ndiye anaanza kupekua pekua mfukoni, watu wamesubiri huko. Mwingine ndiye analeta sadaka, ndiye anakuja kutafuta change hapo kwenye kitunga. Acha upuzi huo.